Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kwenye serikali ya mfumo wa vyama vingi. Radha ya mfumo wa vyama vingi ni watu kuongea. Leo nilikuwa nasikiliza kwenye moja clip, nimeona kijana mwenzetu mmoja ambaye aliaminiwa kule Cuba akateuliwa kuwa balozi, ndugu yetu Polepole amemwandikia barua Mheshimiwa Rais, amejiuzuru. Lakini katika kujiuzuru naye amefungua ukurasa wa kuanza naye mazungumzo. Kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa unaruhusiwa kuweza kuzungumza. Kwa kama kuna vijana wenzangu wako hapa, jifunzeni yale mengi yanayozungumzwa, halafu majibu yatafuatwa baadaye. Nimekuwa nikisisitiza kwamba mtaji mkubwa wa Dar es Salaam na Tanzania ni amani. Unamuona mtu mwenye akili timamu anafurahia yale yanayoendelea kwenye nchi ya jirani. Nafikiri mnafahamu ninachokisema. Anasema vijana wa Tanzania ni kama washamba washamba. Anawaamsha, amkeni mkabomoe barabara, amkeni mkachome nyumba za watu, amkeni mkachome mabenki, amkeni mkafanye vurugu za namna hiyo. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Mabibo, afadhali ukose chakula chako mwenyewe, lakini kuna amani ya kukufanya utembee kwa mguu ukamuone jirani akusaidie chakula. Lakini mkiombea taifa hili, wewe uwe una pesa halafu na nje hakuendeki, kinachosikika ni mizinga, ni mabunduki, ni kila kitu, kwa sababu ya vinywa vyetu wenyewe. Nataka niwaambieni, Mungu tutakuwa tumemfikisha mahala ambapo atasema, Tanzania niliwateua mwe kielelezo cha amani duniani, na kwa sababu mmeichoka, endeleeni sasa na maisha yenu wenyewe. Watoto wetu watapotea, wazee watapotea, vijana watapotea. Sasa wakishafanikiwa kutufarakanisha, nini kinachofuata? Wanajua Tanzania tuna gesi, wanajua Tanzania tuna madini, wanajua Tanzania tuna uchumi mkubwa wa rasilimali tulizopewa na Mungu. Wakati tunapigana, mali zitaondoka kuelekea zinakopaswa kwenda. Pamoja na mabishano tunayoweza kuyafanya kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini kamwe tusije tukakubali kuchafua hii kinachoonekana leo eti kwa kusema tunamkomoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.